Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (CHADEMA) Freeman Mbowe anadaiwa kufikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusomewa mashtaka ya ugaidi yanayomkabili leo Jumatatu Julai 26, 2021. CHADEMA kimedai kuwa Mbowe alifikishwa mahakamani kimya kimya na kusomewa mashtaka ya ugaidi kisha kupelekwa gerezani. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema inadai kuwa taarifa zaidi kuhusu sakata hilo zitatolewa baadaye na chama hicho. Kiongozi huyo wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini alitiwa mbaroni alfajiri ya kuamkia Julai 21 akiwa hoteli ya Kingdom mtaa wa Ghana alikofikia kwa ajili ya kushiriki kongamano la katiba mpya lililoandaliwa na Baraza la Vijana la CHADEMA BAVICHA. Hata hivyo, siku iliyofuata msemaji wa polisi nchini David Misime aliueleza umma kuwa Mbowe anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo za kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi na kuua viongozi wa serikali. Katika taarifa iliyotolewa leo Julai 26, 2021 na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema imesema kuwa awali mawakili na wa familia yake waliambiwa Mbowe anapelekwa hospitali, lakini akapelekwa mahakamani akasomewa mashtaka na kurudishwa mahabusu. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV. Ni kusihi endelea kufuatilia habari mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Nikutakia wakati mwema.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.